Sakata la jezi mpya za klabu ya Yanga bado limeendelea kuzua utata na sasa limeendelea kukanganya watu, huku video ikimuonesha katika maelezo ya awali Engineer Hersi Said yeye akisema kuwa SportPesa walikubali kwamba Yanga waweke mdhamini mpya. Lakini sasa siku ya jana kukawa tena kumeibuka taarifa kutoka kwa SportPesa wenyewe wakikanusha taarifa hizo na wakitoa muda kwamba Yanga imuondoshe mdhamini mpya katika jezi zao, hasa katika upande wa kifuani. Mashabiki, wadau mbalimbali wa michezo, kila mmoja ameendelea kutoa ya kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wakati huo klabu ya Yanga wao wakiendelea tu kutangaza jezi zao na hawazungumzi kitu kingine chochote, sio katika mahojiano, sio katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, wao wameendelea tu kutangaza bidhaa hizo. Sasa mchambuzi wa masuala ya michezo Shaffi Dauda yeye ameamua kuibuka na kuzungumza maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika sakata hili la jezi. Nikinukuu kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anasema jambo lililotokea kati ya Yanga na mdhamini wao mkuu naona ni makosa ya kiutendaji zaidi. Hizi klabu kila siku zimekuwa zikihubiri mabadiliko ya kiuendeshaji, wanasema wamefanya mabadiliko na kutengeneza mifumo mipya ya kuendesha klabu kwa weledi. Wamekuja na watu wanaoitwa CEOs, yani watendaji wakuu wa klabu. Mimi ninachokiona kwa picha ya nje, wametengeneza tu structure kutuonesha uongozi umekamilika. Tena wameajiri watu kutoka nje ya nchi ambao tunaamini ni watu waliobobea kabisa kwenye masuala ya weledi, ili kuja kutusaidia kwenye masuala ya uendeshaji wa klabu, kwenye mambo ya utendaji wa kawaida. Lakini yanayotokea yanatuonesha picha nyingine kuwa hawa watu hawapo, wapo tu kwenye picha, hawapo kwenye utendaji wa kawaida kutokana na haya makosa yanayojirudia rudia. Mtendaji mkuu na watu wa idara ya sheria ndio watu wanaowajibika na hili tunaloliona. Inawezekana kwenye picha ya juu tunamuona rais wa klabu au makamu, lakini kiuhalisia wao sio watendaji. Rais wa timu inawezekana hajui mambo ya sheria na mikataba, lakini mtendaji mkuu ndiye anayejua mikataba yote ya washirika wao na wanapaswa kuwapa nini na wao wanapata nini. Yanga wanasema waliwasiliana na mdhamini mkuu wakampa mapendekezo akaridhia, wao wakaendelea na mchakato. Saa chache baada ya mdhamini mwingine kutangazwa na kukaa kifuani kwenye jezi, anaibuka mdhamini mkuu anatoa taarifa ya kulalamika, akilalamikia kitendo kilichofanyika. Aliyetoa taarifa ya Yanga kuwasiliana na mdhamini mkuu ni rais wa klabu ambaye kiuhalisia si mtendaji. Kiuhalisia mtendaji mkuu ndio anawasiliana na muhusika, yani mdhamini mkuu. Rais anapotoka kuzungumza na umma tayari anakuwa amepewa miongozo, ripoti na mtendaji mkuu. Rais anapotoa taarifa halafu baadaye inalalamikiwa na mshirika wao, maana yake watendaji ndio wanaotakiwa kuwajibika. Mimi naona hili jambo linapaswa kujibiwa na mtendaji mkuu pamoja na mwanasheria wa klabu. Mtendaji mkuu ndio atuambie nani kawaingiza chaka. Hiki amekiandika Shaffi Dauda kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuhusiana na sakata la Yanga pamoja na mdhamini wake mkuu ambaye ni SportPesa wakilalamika, yani SportPesa wakilalamika kuhusiana na kukiukwa kwa makubaliano ambapo imewekwa mdhamini mwingine. Sasa kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, na sisi tunafuatilia kwa karibu mno ili tukuletee taarifa hasa ni nini kitajiri.